Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa baad. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa idhaa hii bora, akaunti hii maalum kabisa ambayo ni miongoni mwa akaunti chache ambazo zimekuwa zikifanya kazi ya dawa kweli kweli na watu wakistafidi humu ndani. Ni kwambie tu kwamba ndani ya akaunti hii imekuwa ni kimbilio kubwa sana la watu kutoka sehemu mbalimbali, mataifa mbalimbali wamekuwa wanakimbilia katika akaunti hii kwa kuamini kama hapa ni maeneo salama ambapo pana tengeneza nafasi kwa watu kufuatilia kujua haki ni nini na batil ni nini. Katika akaunti hii ndio akaunti pekee ambayo imejitolea kurekebisha upotoshaji wa aina yoyote ambayo imekuwa ukionekana unazagaazagaa humu, na watu wamekuwa wanatumia kweli klipu mbalimbali za watu ikionekana tu kwamba kuna maeneo hapako sawasawa au pana ukakasi, basi watu wamekuwa wanachukua hizo klipu na kuzituma kwa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah wara'ah, na tayari zinatazamwa vizuri na kufanyiwa kazi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa maana nyingine, ni kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, ili watu wapate kilichokuwa sahihi. Na katika hatua hii basi ni miongoni mwa klipu hii pia na yenyewe tulitumiwa, kama nilivyosema katika hichi kipindi ni kipindi maalum, kipindi ambacho kina anwani ya kurekebisha upotoshaji wa mtu au watu, namna walivyoweza kufanya, walivyoweza kuongea. Basi tayari hapa ndiyo panapatikana urekebishaji wa kunyoosha kile kilichopotoshwa kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, na ukiweka katika nafasi yake ili uelewa wake ubaki katika uelewa sahihi. Unajua haya ni mambo muhimu sana kwa mtu usiyefahamu. Unaweza kaona kama mtu fulani kasema vizuri, kumbe katika usemaji ule ndani yake una upotoshaji mkubwa kabisa. Hapa unapata kuelekezwa kwamba ili hapa hapana, sahihi ni ili hapa, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, katika hatua hii basi klipu ni nyingi mbalimbali zimekuwa zikija hapa, unafahamu mwenyewe, za dini ya Kiislamu, za Kikristo pia zenyewe pia zinakuja kwa ajili ya kujadiliwa. Baadhi ya mambo mbalimbali tumekuwa tukitumiwa, mtu akikengeuka tu tunatumiwa na baadaye zinafanywa kazi. Mkuwa ni shahidi humu, umeona maeneo mengi kabisa yamefanywa kazi. Na klipu hii ambayo pia leo inafanywa kazi sehemu ya mwendelezo ni miongoni mwa zile klipu ambazo tulitumiwa pia na kuombwa tuzifanyie kazi baada ya kuona kama kuna upotoshaji mkubwa sana, watu hawaelewi, wanakanganyikiwa katika hayo mambo yaliyosemwa ndani ya klipu hii. Ni klipu ambayo tulifanya sehemu ya kwanza na kuweza kufafanua na watu, mashallah, alhamdulillah, maelfu ya watu wamenufaika, wamepata kujifahamu kwamba kumbe maeneo yale yalipotoshwa na sasa wameshika njia iliyokuwa sahihi. Ilikuwa ni klipu hii ya mtoto huyu wa Bacho, klipu hii ya mtoto wa Bacho ambayo yeye aliweza kuzungumzia masala ya mwezi, na wakati akizungumza akawa akihisi kwamba anaongea mambo makubwa sana kwa elimu kubwa sana, na anafafanua ufafanuzi ambao wa kina kabisa, subhanallah, ufafanuzi ambao ukawa una mitihani ndani yake, una upotoshaji mkubwa kabisa, na ndipo tulipoamua kuifanyia kazi. Sasa kama ilivyo ada, sisi humu ndani tunaweza kufanyia kazi mambo mengi sana, lakini almuradi kwamba dini inataka kila jambo likae katika nafasi yake. Ndipo tulipoona kumwalika Sayyid Al-Fakhama, bwana mkubwa huyu ambaye yeye ni mukhtasu wa jambo hili ambalo lilikuwa tunalizungumzia, jambo la masala ya ikhtilafu hizi za masala ya mawaqit, yani ilmu almawaqit. Yeye ni mtaalamu ambaye amezamilia huko na amejikita katika ufahamu sahihi kabisa kunako hizi ilmu za nyakati, ilmu za masala haya ya mida namna ilivyo, lakini pia hata kwa ujumla masala ya matali haya na masafa yake. Hili ni jambo muhimu sana ambalo kimsingi leo nipo tayari naye kwa ajili ya kuendelea pale ambapo tulipoishia. Kumbuka kwamba tulipoishia ilikuwa tumeishia kwenye swali la kwanza na la pili, akafafanua. Leo tutaanzia sehemu ya tatu na sehemu ya nne, na ikibidi tumalize kabisa na ya tano kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naomba nichukue nafasi ya kumkaribisha na kwanza nimsalimie mgeni wangu na baadaye nikupe nafasi tena ya kumsikiliza kwanza ni nani, anatoka wapi, ajitambulishe kidogo tu, na baadaye tuingie katika ufafanuzi mzuri kabisa. Sehemu ya tatu inaanza hapa, ambako hii sehemu ya tatu Ndio tamu kabisa, watu walikuwa wanaisubiri kwa hamu. Naomba nimsalimie mgeni wangu na baadaye ajitambulishe, kisha nikueleze sehemu ya tatu inaanza vipi. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Said, karibu sana bwana.
Naam, shukran.
Mpenzi mtazamaji yuko tayari pale, anataka afahamu kwanza nani, kutoka wapi, lakini kisha twende katika sehemu yetu ya tatu. Walillahi alhamdu, watu wapetuomba, zimepigwa simu nyingi sana kwamba walinufaika mno na wewe katika sehemu ya kwanza na ya pili, na leo wana hamu kuiona sehemu ya tatu. Naam, karibu sana.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalahu wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada za rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mimi ni yule yule ambaye uliyepata kuniona katika kipindi kilichotangulia.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa jina naitwa Maulid Shaabani Mapande, mudarris katika Madrasatul Ihya ama chuo cha Al-Ihya pale Mtoni kwa Kabuma ama kwa Azizi bin Ali, lakini pia ni imam katika Masjidi Majmua pale Temeke mwisho.
Taban, nadhani tumeweza kumsikiliza vizuri, tumeweza kumsikia vizuri kama alivyojieleza mwenyewe. Bila shaka umekwisha fahamu sasa tunaye mtu namna gani, sio mtu mdogo, ni mtu haswa kamili mwenye kuwa na maarifa yake makubwa ambaye tumemwita hapa. Na katika wakati huu bila kuupoteza muda, naomba nikusomee kipengele cha tatu kilikuwaje, alafu kisha nimpe nafasi Sheikh aingie rasmi kuweza kuchambua. Lakini wakati nasoma hichi kipengele, kumbuka kwamba ni vile ni yale maeneo ambayo aliyofanya upotoshaji huyu mtoto wa Bacho katika kufikisha mada yake ya masala ya mwezi. Ni vyema hata angekaa kimya kuliko namna alivyovuruga katika maelezo yake, katika ufafanuzi wake. Ameongea vitu vya ajabu ambavyo vinaonyesha kabisa maajabu kwamba huyu mtu vipi, mbona anaongea mambo ambayo haeleweki. Sikiliza mwenyewe utaweza kufahamu hichi ambacho tunamaanisha. Katika kipengele cha sehemu ya tatu alikuwa alitengeneza hoja, na hoja hiyo akasema ifuatavyo. Akasema ikiwa imewezekana vipi, akasema hivi, imewezekana vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aseme kwa kiama kitasimama siku ya Ijumaa?
Sallallahu alayhi wasallam.
Vipi kiama kisimame siku ya Ijumaa? Akasema, kisha akauliza yeye sasa, nadhani hebu tumweke kwanza mwenyewe tumsikie hapa, eti ulisemaje kuhusiana na sentensi hii, kipengele hichi, sehemu hii ya tatu ambayo inazungumzia masala ya kuuliza vipi kiama kitokee siku ya Ijumaa mosi, na Mtume amesema hivyo. Sasa imewezekana vipi Mtume aseme kiama kitatokea siku ya Ijumaa? Hebu tumsikie kwanza hapa anasemaje.
Imewezekana vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam aseme ya kwamba kiyama kitasimama katika siku gani? Ha? Kiyama kinasimama siku gani? Siku ya Ijumaa. Na kiyama kikisimama kinasimama nchi fulani au kinasimama ulimwengu mzima? Kinasimama ulimwengu mzima. Kwa hivyo kitakaposimama kiyama ulimwengu mzima itakuwa siku gani? Siku ya Ijumaa. Vipi ishindikane kwamba ulimwengu mzima leo kuwa tarehe mosi ya Ramadhani iwezekane kuwa Ijumaa siku nzima na kiyama kimesimama? Tukisema kwamba haiwezekani ulimwengu mzima kukutana ndani ya siku moja, manake tumkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. We, mbona watuambia kiyama kitasimama Ijumaa wakati wale wako Jumamosi, hawa bado wako Ijumaa?
Naam, nadhani umeweza kumsikiliza namna mwenyewe alivyozungumza. Naomba bila kupoteza muda nipeleke ili jawabu, tupate jawabu hapa saa hizi, na nimpe sahibu almaqam mukhtasu huyu wa masala ya ilmu alawqat, basi yeye ndio ambaye ataweza kutabahar pakubwa hapa kunako. Bwana, umemsikia taban, kwa kuwa umemsikia vizuri, sasa tunataka tupate maalumati aliyoyadai haya kuhusu kiyama na nini.
Naam.
Kama vile amejenga hoja kubwa, ukisikia katika namna ambavyo anavyoieleza hivi hoja hii shekhe ina mashiko ni sahihi alichozungumza, na hasa akifananisha na masala ya ibada ya funga. Karibu sana.
Naam, wapenzi watazamaji, nafikiri tumemsikia akitengeneza hoja kwamba inashindikanaje dunia nzima kuwa mwezi mosi Ramadhani ndani ya siku moja. Hili limeshindikana. Alafu Mtume sallallahu alayhi wasallama Aseme kwamba kiyama kitasimama siku ya Aljumaa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wama amru saa illa kalamhi lbasar au huwa aqrab. Tumemsikia hii hoja, lakini hoja hii mara nyingi napenda kurejea kauli hii kwamba si hoja ya kiilmu na wala haiwezi ikahojiwa na mtu aliye na ilmu. Hii si hoja ya kiilmu na awezi akahoji hilo mtu aliye na ilmu. Kwa nini tunasema hivi? Leo unataka kulinganisha kati ya tukio la kiyama na tukio la ibada ya funga, kati ya tukio la kiyama na tukio la ibada ya funga, wakati hili tukio la kiyama limeelezwa tu kwamba kiyama hakitasimama isipokuwa katika siku ya Ijumaa.
Naam. Naam. Naam.
Lile tukio la funga lenyewe tunaelekezwa kwamba linaanza min tului lfajri ila ghurubi shamsi, na nia yake inatakiwa ipatikane kabla ya kuchomoza alfajiri. Kwa maana yule ambaye atakayepambazukiwa na alfajiri hali ya kuwa hana nia, mtu huyo ameikosa funga ya siku hiyo. Shekhe anataka kulinganisha matukio haya mawili. Nataka nimsaidie na watazamaji wetu pia tuwasaidie katika maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza, hivi tujiulize, mpaka wakati kiyama kinasimama, je, ule mfumo wa mwenendo wa jua utabaki ni mfumo ambao sasa tunao? Mfumo wa mwanzo wa masiku na kumalizika kwake, kwa sasa tunatambua siku za wiki zinaanza katika mstari wa tarehe wa kimataifa kule katika bahari ya Pasifiki. Miji iliyokuwa magharibi ya mstari ule ndio wanaotangulia kuipata siku, na miji iliyokuwa mashariki ya mstari wa tarehe ndio miji ambayo inayokuja kumalizia kuipata siku. Je, mpaka siku hiyo ya Kiyama utaratibu huu ndio utakaoendelea kutumika? Hii ni nukta ya msingi sana ambayo tunapaswa kujiuliza.
Naam.
Na tujiulize hilo kwa nini? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi inayopatikana katika Sahihi Bukhari, hii ni hadithi nambari 6506.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hadithi hii imesimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal la taqumu saatu hatta tatlua shamsu min maghribiha, hakitosimama kiyama mpaka lichomoze jua kutoka magharibi yake, kwa maana magharibi ya dunia, na likazame mashariki mwa dunia.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na tunafahamu sisi mfumo wa kupatikana usiku na mchana wa saa 24 ili ndani yake tupate hesabu ya masiku ya wiki yanatokana na mwenendo wa jua, yanatokana na mwenendo wa jua au pia mwenendo wa dunia katika kujizungusha katika ule mhimili wake kutokea magharibi kuelekea mashariki, ndiyo upatikana zile saa 24 za siku. Sasa ikiwa jua kabla ya kusimama kiyama itakuwa ile solar system, mfumo wa jua utabadilika baada ya jua kutoka mashariki, baada ya jua kutoka mashariki na kuzama magharibi, sasa jua litatoka magharibi na kuzama mashariki. Hivyo hiyo siku ya kiyama ni vyema tukaiacha kama ilivyozungumzwa na tukairejesha katika kauli ya Allah tabaraka wa taala, ilaihi yuraddu ilmu saa. Tuiache huko, wala hakuna haja ya kuleta mjadala wa siku ya kiyama. Elimu ya jambo hili liko kwa Allah.
Na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam tuyaheshimu na yabaki kama hivyo yalivyo. Lakini pia hadithi kama hiyo imezungumzwa tena katika hii Sahihi Bukhari. Hii ya kwanza ilikuwa inapatikana katika juzuu ya 4, na hii ya pili nainukuu hapa kutoka katika juzuu ya pili, kutoka katika juzuu ya pili Sahihi Bukhari. Na hii ni hadithi, na hii inapatikana katika hadithi ya 3199. Mtume sallallahu alayhi wasallam akisimulia Abi Dharri radhiyallahu anhu akisema, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam li Abi Dharri, alipatapo kusema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia Abi Dharri, hina gharabati shams, wakati jua likiwa linazama. Mtume akasema kumuuliza Abu Dharri, atadri aina tadhhab, unatambua lile jua linaenda wapi? Qultu Allahu wa rasuluhu alam. Abu Dharri anasema nikasema mimi kwamba Mwenyezi Mungu na mtume wake ni wajuzi zaidi wa hilo. Qal, mtume akasema, fa innaha tadhhabu hatta tasjuda tahta al-arshi, lile jua lile linaenda mpaka linaenda kusujudu chini ya arshi ya Allah tabaraka wa taala. Fastadhana fayudhan laha, kisha litataka ruhusa ya kuendelea na safari yake, nalo likapewa ruhusa ya kuendelea na safari yake. Wayushiku an tasjuda, na yakaribia zama sasa jua hili likaja kusujudu, fala yuqbalu minha, alafu lisikubaliwe ile sijida yake. Watastadhina, na uja likataka idhni ya kuendelea na safari yake, fala yu'dhanu laha, na lisipewe ruhusa ya kuendelea na safari yake. Yuqalu laha, litaambiwa irji'i min haithu jiti, rudi kutoka upande ulikotokea. Fatatluu min maghribiha fadhalika qauluhu ta'ala washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru lazizi lalim. Kwa hiyo hapo sasa jua litaanza kuchomoza upande wa magharibi yake na kwenda upande wa mashariki.
Oho. Allah.
Kwa hiyo ile nidhamu shams itakuwa imebadilika. Kwa hiyo hoja ya kwamba inakuwaje kiyama kisimame siku ya Ijumaa alafu ifunga ishindikane dunia nzima kuwa mwezi mosi ndani ya siku moja, haya ni masala mawili tofauti. Nidhamu ya wakati huu si nidhamu ya wakati huo. Kwa Mwenyezi Mungu ndiyo kuna ilmu ya saa, tuiache kwake, wala hakuna haja ya kuendelea kuijadili.
Naam.
Huo ni upande wa kwanza.
Naam.
Lakini kama hukutosheka na majibu haya, maana yawezekana usitosheke na majibu haya, bado unataka ufahamu kwamba liliwezekanaje hili lishindikane lingine, tunakugia utaratibu kama tulivyoanza kukueleza kwamba funga ina wakati maalum. Funga ina wakati maalum katika siku. Tukadirie kwa mfano, watu wapo katika usiku wa Ijumaa, na hao tukadirie labda ni watu wa Baker Island kule United States of America. Wale wakauona mwezi, jua linazama, wakauona mwezi wakaharakisha mpaka majira ya saa 1 kamili, wakautangazia ulimwengu kwamba mwezi umekwisha andama. Wakati huo wale wapo usiku wa Ijumaa, wanakusudia waamke asubuhi ya Ijumaa waingie katika funga. Wakati huo kuna baadhi ya nchi huwa tayari zenyewe zimeshakuwa katika mchana wa Ijumaa, zimeshakuwa katika mchana wa Ijumaa.
Naam.
Na si sharti eti nchi hizo ni lazima zitofautiane saa 24, kwa sababu zimejengeka fikra za watu kwamba ili watu washindwe kufunga pamoja mpaka zipatikane nchi zinazotofautiana saa 24. Tunachotaka tuwafungue leo watazamaji wetu, na wewe Sheikh Muhammad bin Nasir Bachu, tunataka ulielewe hili kwamba si lazima Hili kupatikana kwake eti ni katika zile nchi tu zinazotofautiana saa 24, bali linashindikana hilo hata katika zile nchi ambazo zinazotofautiana chini ya saa 24.
Naam.
Kwa mfano kama tulivyoeleza, mwezi huu ulioonwa katika visiwa vile vya Baker Island, United States of America, saa 1 kamili ulimwengu ukatangaziwa kwamba mwezi umeandama. Wakati huo miji yote iliyokuwa katika kanda ile ya Greenwich, wao wanakuwa tayari wameshaamka, wapo asubuhi ya Ijumaa. Na miongoni mwa miji ambayo inayopatikana katika kanda ile ya Greenwich ni kama vile Senegal na nchi ya Ghana. Wakati huo tayari wale wapo saa 1 asubuhi ya Ijumaa. Kwa maana kama chai wameshakunywa, kama maji yameshakunywa, lakini pia hata ile nia ya funga hakulala nayo. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man lam yujmi siyama qabla alfajri fala siyama la, asiyeazimia kufunga kabla ya kuchomoza alfajiri, huyo hana funga. Kwa hiyo walioona mwezi kule, watu wa Baker Island, wao wana uwezo wa kuifunga siku hii, wapo usiku wa Ijumaa, na wana uwezo wa kutia nia wakaja kufunga katika mchana wa Ijumaa. Wanaopewa taarifa tayari hawana uwezo wa kuifunga siku hii kwa sababu wameshaingia katika mchana wa Ijumaa na wameshapita katika muda wa kutia nia. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini kwa wale ambao wanaopatikana katika longitude ya 15 mashariki mwa Greenwich, wao inakuwa tayari wamekwisha ingia saa 2 kamili asubuhi. Na tofauti ya saa kati ya Ghana, ile miji tuliyoitaja mwanzo, Senegal na Ghana, na wale Baker Island ni saa 12 tu, wala sio saa 24. Lakini hii miji iliyokuwa katika kanda ya 15 mashariki mwa Greenwich, ikiwemo kama vile Nigeria na miji yake yote, wao wanakuwa wapo saa 2 asubuhi. Tofauti za saa kati yao na walio na mwezi ni saa 13. Miji iliyokuwa katika kanda ya 30 mashariki mwa Greenwich kama vile Misri na nchi nyingine ambazo zinazochukua saa katika kanda hiyo, wao wanakuwa tayari wako saa 3 asubuhi. Tofauti za saa kati ya Misri na mji ulioona mwezi ni saa 14. Lakini kadhalika miji inayopatikana ambao wao wanachukua saa zao katika kanda ya 45 mashariki mwa Greenwich, wao ni saa 4 kamili asubuhi wakati huo. Na miongoni mwa miji inayopatikana katika kanda hiyo ndio kama vile Tanzania, Kenya, Uganda, ambao wote tunachukua saa zetu katika longitude 45 mashariki mwa Greenwich. Tofauti ya saa kati yetu sisi na walioona mwezi ni saa 15. Miji iliyokuwa katika kanda ya 60 mashariki mwa Greenwich, wao wanakuwa wapo saa 5 AM asubuhi hiyo. Na miongoni mwa miji inayopatikana katika kanda hiyo ni kama vile Omani. Na tofauti za saa kati ya Omani na mji ulioona mwezi ni saa 16. Miji iliyokuwa katika kanda ya 75 mashariki mwa Greenwich, wao wanakuwa saa 6 kamili mchana wa Ijumaa. Miongoni mwa miji inayopatikana katika kanda hiyo ni Pakistan. Tofauti za saa kati ya Pakistan na mji ulio na mwezi ni saa 17. Kadhalika miji inayochukua nyakati katika kanda ya 90 mashariki mwa Greenwich, wakati huo wao ni saa 7 mchana wa Ijumaa. Miongoni mwa nchi ambazo zinazopatikana katika kanda hiyo ni kama vile Bangladesh. Tofauti ya nyakati kati ya Bangladesh na mji ulio na mwezi ni saa 18. Lakini wanaochukua nyakati katika longitude 105 mashariki mwa Greenwich wapo ni saa 8. Miongoni mwa nchi ambazo zinazopatikana katika kanda hiyo ni kama vile Vietnam, na tofauti ya nyakati kati ya Vietnam na Baker Island ni saa 19. Lakini wale waliokuwa katika kanda ya 120 wao wanakuwa wako saa 9 mchana wa Ijumaa. Miongoni mwa miji nchi ambazo zinazopatikana katika kanda hiyo ni kama vile Korea Kaskazini na Korea Kusini. Tofauti ya nyakati kati ya Korea Kaskazini na Korea Kusini na mji ulioona mwezi Baker Island ni saa 21.
Hivyo mpaka unakuja kukutana na ile miji inayochukua katika kanda ya nyakati 65 mashariki mwa Greenwich kama vile Solomon, wao wanakuwa wapo katika saa 12 jioni ya Ijumaa. Tofauti ya nyakati kati yao Solomon na mji ulio na mwezi ni saa 23. Kwa hiyo hawa unawaona wote hawa hawana uwezo wa kuifunga siku hii, kwa sababu tayari taarifa za mwezi zimewafikia wakiwa mchana wa siku hiyo, na hawana namna ya kuweza kutiania na kuifunga siku hiyo. Lakini kama kingekuja kiyama, watu hawa wote kingewakuta katika siku ya Ijumaa.
Taban.
Walioona mwezi kingewakuta katika siku ya Ijumaa wakiwa usiku wa Ijumaa. Waliopewa taarifa ya mwezi kingewakuta katika Ijumaa, kwa sababu wapo katika mchana wa Aljumaa. Wote wapo katika Ijumaa, nyakati tofauti ambazo zimewafanya washindwe kufunga pamoja, lakini kama kinawakuta kiyama, kinawakuta katika wakati mmoja. Lakini pia hili hata wewe unalijua, wewe uliyejenga hoja unalijua hili, na ndiyo maana mwisho wa klipu yako ulitengeneza swali kwamba wale wanaosimama na kauli ya mwezi wa kimataifa wa popote, ikiwa na nyinyi mtaulizwa, ikiwa huko kwa mfano sisi ndo tumeuona mwezi usiku, tumeuona mwezi usiku, wakati huo huo kuna wenzetu huko tayari wako saa 6 mchana, kwa sababu wao wanatangulia kuipata siku. Ama tukadirie saa 1 kamili asubuhi, na wala nisikusemee haya, hebu ya zungumze wewe mwenyewe, wasidhani wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wapenzi kama ninakulisha maneno. Hebu yasikieni maneno yake haya.
Wanaulizwa swali lao na wao vile vile wanaulizwa, haya, ikiwa wale kule washaamka, maana kuna nchi zinatangulia mwanzo, sio zatangulia mwanzo. Haya, wale washaamka wako saa 6 mchana, sisi huku ndo tunafanyaje? Au saa 1 asubuhi tujalie, washaamka saa 1 asubuhi, washakunywa chai, wanakwenda zao makazini. Sisi huku ndo kwanza mwezi unaandama tunauona. Tumefahamiana vizuri? Kwa maana hiyo tuwapigia simu wale, mwezi ushaandama, Ramadhani imeingia. Sisi tumefahamiana vizuri? Aha, wafanyeje wale?
Naam, nafikiri mmeyasikia haya maneno, yanaonesha kwamba huyu shekhe huyu imma anakusudia kufanya talbisi katika hukumu, au ana tabia ya kuto kuzingatia maneno ya kiilmu na badala yake ametengeneza aqida, anaiamini aqida kuliko ni hoja ya kiilmu. Nyuma hapo ameshazungumza kwamba hatushindwi dunia kufunga pamoja, haishindikani mwezi mosi kuingia ndani ya siku moja. Lakini leo tayari anatengeneza hoja ambayo mwenyewe anaikiri kwamba ikiwa sisi tuko usiku, kuna wengine huko wametangulia kuipata siku, tayari wapo saa 6 mchana au wako saa 1 asubuhi, chai wameshakunywa, wanaenda makazini. Sasa kumbe hili unalijua, kwa nini unawadanganya watu kwamba hili linawezekana?
Allahu Akbar.
Na kama ingekuwa linawezekana, kwa nini utoe hukumu ya wanawake waliokuwa na hedhi kwa watu hawa? Yaani hiki ni kichekesho Sheikh. Yaani wanaume wazima, jawabu linakuja, mnaulizana hawa wafanyeje wale? Jawabu linakuja kiasi chenyewe kwa mwanamke aliyekuwa na hedhi kweli?
Yaani shekhe, mimi ningependa kitu kimoja.
Ndio.
Kwanza watazamaji wetu wamsikie sehemu hii anavyozungumza hii sehemu, alafu kisha waone vile ambavyo anavyowapa hukumu ya hedhi.
Waisikie. Naam, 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 naam.
Baada ya kumsikia mwenyewe anasema nini, tutakuwa na jambo kidogo hapa. Naomba tufanye break fupi sana kwa kutaka kusikia mwenyewe.
Inshallah.
Bwana, ikitokezea sasa watu tayari hawa wamekwisha pata taarifa mwezi muonekana, na wengine umewakuta asubuhi saa 3 saa 4, wafanyeje hukumu kwa wewe, kwa mujibu yako wewe unasemaje? Wanafanya kitu gani? Hebu tuambie.
Kwani mwanamke mwenye hedhi, sawa? Sasa hivi Ramadhani, tupo katikati Ramadhani. Usiku huu wa Ramadhani yeye yupo katika siku zake, sawa? Mpaka tuamka alfajiri yeye yupo katika siku zake. Kisha saa 3 asubuhi akatoharika, anafanyaje?
Tushasoma hiyo masingini hiyo. Anafanyaje? Anafanyaje? Yaani hapa sielewi kitu, asikia kama minongono ya nzi tu. Hapa tuzungumzie kulipa swala, tuzungumzia funga hii, hukumu ya siku hii kwake yeye vipi? Ewa, alafu baadaye anakuja kufanyaje? Khalas.
Nadhani nimemsikia anasema kwamba hukumu ya hawa watu, kauliza wanafunzi wake kama alivyouliza vijana wake, kwa maana ya wafuasi wake, na akaonyesha kwamba majawabu wanayo yeye.
Naam.
Mwisho wa siku anasema hukumu yao
Ni ile ya mwanamke aliyekuwa na hedhi, alilala akiwa na hedhi akaamka, hali ya kuwa bado ana hedhi, basi akishatoharika baadaye aoge, lakini ajizuie, ajizuie.
hukumu ya subhanallah.
Kwa hiyo na wale waliopewa taarifa ya mwezi wachukue hukumu ya mwanamke huyu, kwa maana nao wajizuie.
Allahu akbar.
Hii ni kashfa kubwa sana hii.
Yani niseme kwamba ndio muone ndugu zangu wapenzi watazamaji na wasikilizaji na mfuatiliaji ambao mnafuatilia.
Naam.
Yani angalia ilivyokuwa ni jambo la hatari kabisa. Elimu hii ndugu zangu, mtu asipotaka akasoma ili akaelewa mambo atafika sehemu ngumu sana. Leo wanaume wazima ambao wamekaa katika msikiti wanamsikiliza, anawavua kanzu zao walizokuwa wamevaa, anawavua kofia zao, na wengine wana ndevu za sunna anazinyoa kabisa, anawapa hukumu ya hedhi kwamba wanazo hedhi. Yani ikitokezea kwamba nyinyi tayari mmekutwa na hali hii, kule wameanza kufunga, nyie mnapewa hukumu kwa subhi, mtakuwa ni kama wenye hedhi, kama mna hedhi vile. Kwa hivyo mtasubiria na kuwa mnazo pedi na kila kitu, yani mambo ambayo ni ajabu kabisa. Sheria yani, jamani, hii ni dini mjue. Tukizungumza ndio maana tunasema tukiongea haya mambo tuna maana ya kunusuru mwelekeo wa dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna uhuni ambao unafanyika ndani ya dini, kuna talbisi mbaya ya kuchanganya batili na haki kwa sababu ya kutokuwa na maarifa mazuri ya kiilmu. Maneno haya anazungumza mtu ambaye anaonekana ni shekhe, yupo kwenye member, ni jambo la hatari kabisa. Yani unawapa watu hukumu ya hedhi wanamume kwamba kwa ajili hiyo tu, na hii hukumu ya hedhi haya umeshawapa kwamba unawaambia wajizuie, kisha nini watafanyaje? Shekhe, endelea hapo. Anasema wajizuie, alafu kisha watailipa hiyo.
Wajizuie, alafu watakuja kuilipa. Sasa ikiwa shekhe alishatueleza huyu kwamba kwa kuwa kiama kina uwezo wa kutokea ndani ya siku moja, basi pia na mwezi mosi ina uwezo wa kuingia ndani ya siku moja na watu wakafunga.
Naam.
Vipi tena hawa uwape hukumu ya kuja kuilipa siku hii katika masiku mengine? Je, na hicho kiama nacho kitakuwa na kadha kwa wengine?
Allahu akbar.
Hivi uone kwamba umeleta iltibasi ya vitu viwili tofauti unavichanganya kuviweka katika hukumu moja, ndugu yangu ha? Lakini pia hukumu hii sasa inatakiwa isifanye kazi katika kuingia kwa Ramadhani tu, maana hawa wenye hedhi hata pia ikiwakuta ile hedhi mwishoni mwa mchana, waliamka asubuhi wakiwa wanafunga, lakini mwishoni mwa mchana ikiwakuta hedhi pia funga zao zinaharibika.
Naam.
Hawa inatakiwa wale kama wataendelea na ile funga yao watapata dhambi hawa.
Aha. Allahu akbar.
Je, unatuambiaje ikiwa mwezi ndio umeandama hapa, tukawapa taarifa watu wengine huko ambao wao bado magharibi haijawafikia, wafungue wakati huo? Na hili si jambo la kubahatisha. Mathalan, mwezi unaotangazwa kutoka Saudia, ikiwa umetangazwa hapo Saudia saa 1 kamili jioni, taarifa zikazagaa ulimwenguni, mwezi usiku wa mwezi 30 wameshafunga siku 29, wapo katika usiku wa mwezi 30, mwezi wameuona. Wakati huo wanapotoa taarifa Saudia kwamba wao mwezi wameuona, wala si mbali, Afrika hii hii kama tulivyoeleza hizo nchi za Ghana tu hapo, wao bado wangali saa 10 alasiri, wangali saa 10 alasiri. Je, ndio imeshawabomokea hedhi wale?
Allahu akbar.
Lakini kadhalika watu wa Cape Verde, Afrika hii hii ni visiwa vinavyopatikana magharibi mwa Afrika, wao wanakuwa wapo saa 9 wale. Je, Wale wasiendelee na funga. Wakati huo bara lote la Amerika ya Kusini na Kaskazini, wao wengine wangali asubuhi kabisa ya mwezi 29, kile chungu cha 29 hawajakipata, wasiendelee na funga hawa wale, kwa kuwa mwezi umeshaandama, na hali ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ashahru 29 fala tasumu hatta tarauhu wala tuftiru hatta tarauhu, mwezi siku zake ni 29, lakini pamoja na yote hayo msifunge mpaka muone na msifungue mpaka muone.
Wanayo sallallahu alaihi wasallam.
Wewe uone hukumu yako hii itawafanya watu wafunge siku 28, au ndio nao hiyo siku waje kuilipa? Na hukumu hiyo litatokea kila mwaka, hilo lazima kila utakapotangazwa mwezi, kuna watu wengine taarifa hizo zitawakuta wakiwa mchana wale, alafu waje kulipa siku nyingine. Hizi si hukumu za kiilmu. Kaa chini, fanya bahthi ili utoe hukumu ya ilmu. Ukiliona swali kwako ni zito, limekushinda, ni vyema ukalikalia kimya. Hiyo ni busara kulikoni ukatoa majibu ya upotoshaji. Jua hii ni dini na funga ni ibada kubwa, utaziharibu ibada za watu.
Allahu akbar.
Lakini kadhalika katika hili napenda niwasaidie watazamaji wetu wapenzi, lakini kadhalika tukusaidie Ustadh Muhammad bin Nasr Bachu, kwamba watu wengi tunadhani kwamba maana halisi ya kwamba siku ina saa 24, tunadhani kwamba ile saa 24 ni duniani kote tokea ianze ile siku mpaka imalizike ni kwa saa 24. Baada ya saa 24 hiyo siku tena ndiyo huwa haipo. Hapana, siku ina saa 24 kwa mujibu wa mtu pale mahali alipo. Siku ina saa 24 kwa mujibu wa pale mtu mahali alipo, au kwa mujibu wa kanda ya nyakati maalum ambayo mtu yupo katika kanda hiyo. Siku hapo ndio itaishi kwa saa 24. Lakini mathalani sisi hapa Tanzania, kabla ya sisi kuipata siku, kuna wenzetu walitangulia kuipata. Baada ya saa 11 tokea ianze, na sisi ndio tunaipata. Sisi tukishaipata tunaishi nayo kwa saa 24, tumeimaliza. Tukishaimaliza sio kwamba eti ndio imeisha duniani, siku bado inaendelea kwa wenzetu. Ukijumlisha kati ya saa 11 ambazo zilitangulia kabla yetu, saa 24 ambazo na sisi tuliishi ndani ya siku hiyo, saa 15 ambazo zitakazoziendelea baada yetu, utapata jumla ya saa zisizopungua 50. Utapata jumla ya saa zisizopungua 50. Kwa hiyo utakuta kwamba siku moja kumbe tokea mtu wa kwanza aipate siku hiyo mpaka mtu wa mwisho naye aje aipate na aimalize, inaishi kwa saa 50 takriban. Lakini hiyo ni siku nzima. Usiku mmoja wa siku moja tu unaishi si chini ya saa 36 mpaka saa 38. Saa 36 mpaka saa 38. Hivyo hivyo na katika mchana. Mchana nao unaishi takriban saa 36 mpaka saa 38. Isipokuwa kwa mujibu wa mtu mahali alipo, ndio usiku anaweza akaishi nao kwa saa 12 na mchana nao anaweza akaishi nao kwa saa hizo hizo 12. Na hizi ni kwa mujibu wa mwenendo wa tarehe, kwa mujibu wa kalenda ya Hijiria. Ama ile kalenda ya miladia yenyewe usiku unaishi kwa muda wote huo wa saa 50, wala hakuna mahala ambapo unakatika. Na hilo ni darasa lake, tutakuja kulieleza kwa marefu zaidi hapo katika vipindi vya baadaye. Ila katika hili sasa nijaribu kumalizia majibu ya ndugu yangu huyu. Nataka atenganishe hukumu kati ya mtu ambaye alilala hali ya kuwa hana taarifa Ya mwezi kuwa jana uliandama na hukumu ya mtu ambaye anayepewa taarifa hivi sasa. Atenganishe hukumu ya mtu aliyepewa taarifa kwamba mwezi uliandama jana, yeye alichelewa tu kuzipata hizi taarifa. Huyu hukumu yake anatakiwa baada ya kuipata taarifa ajizuie, kwa kuwa hakulala na nia, hata kama ilikuwa hajala kitu chochote. Lakini hukumu ya mtu ambaye anayepewa taarifa hivi sasa kwamba mwezi ndio unaandama ama umeandama ule pale ule, huyu hukumu yake ni tofauti na hii, kwa sababu wanawachuoni wameelezea hukumu ya watu ambao yakitokea ya kutokea wao wakauona mwezi mchana, wakauona mwezi mwandamo mchana. Je, mwezi ule ni wa usiku unaofuata au ni mwezi wa usiku uliopita? Akthari ya wana wachuoni wameuhesabu kwamba mwezi ule ni wa usiku unaofuata, na hilo amelisema Imamu Nawawi katika kitabu chake Al-Majmu' ukurasa wa 271 amesema hivi: wa in ra'awul hilala bin-nahari, ikiwa watu watauona mwezi mchana, fahuwa lillailati lmustaqbala, mwezi huo utakuwa ni wa usiku unaofuata. Lima rawa Shaqiqu ibn Salama, kwa yale ambayo yaliyosimuliwa na Shaqiqu ibn Salama, qala, anasema atana kitabu Umar radhiyallahu anhu, ilitujilia sisi barua ya Umari, Mwenyezi Mungu amuiradhi, wa nahnu bikhaniqina, na hali ya kuwa sisi tukiwa katika mji wa Alkhaniqina, anna alahillata ba'dhuha akbaru min ba'dhi, akisema Sayyiduna Umar kwamba hakika ya miandamo baadhi yao ni mikubwa ukilinganisha na mingine. Fa idha raaitumul hilala nahara, ikiwa mutauona mwezi mchana, fala tuftiru, musifungue, musifungue hata yashhada rajulani, mpaka watoe ushahidi watu wawili muslimani, annahuma raayahu bil amsi, kwamba wao mwezi huo waliuona jana. Kwa hiyo kuna tofauti ya hukumu ya mwezi ulioonwa jana, hawa walikuwa hawana taarifa, na hukumu ya mwezi unaoonwa sasa. Sasa hawa iwe wanauona wenyewe mwezi ni ule, wanaambiwa wasifungue, badala yake mwezi huu wauzingatie ni wa usiku ujao. Sikwambii tena hawa ambao wanaopewa taarifa ya kutoka mbali huko kwamba sisi ndio tunauona mwezi, uwape hukumu hii. Hii ni iltibasi ya wazi, mche Allah, hii ni dini na wala usiziharibu ibada za watu.
Naam, taban mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji, ndivyo ambavyo naona maalumati yanaendelea, na hivi ni vitabu unavyoona kwamba sio mambo ya kutoa kichwani, ni mambo yanahitaji taaluma kabisa. Nikwambie tu kwamba tuziweke fikra zetu ziwe huru, tusijitie kwenye jela ya fikra ya kutokupokea maelezo ya msingi. Ni kwamba mtoto wa Bacho amepotosha, na ni wajibu tukuombe kama nafasi unayo, toka tena kwa Waislamu waambie kwamba nilipotosha pale nilivyozungumza habari zile pale si za kweli, na waombe radhi wanamume ambao uliowapa hukumu ya hedhi. Ni jambo baya sana hukumu uliowapa wao katika mazingira hayo, ili mradi tu jambo liende, si sahihi. Kwa hivyo fuatilia kwa makini zaidi haya masala. Lakini pia kuna kitu ambacho ningependa shekhe, ni muhimu sana. Katika klipu yake alikuwa anasoma maneno ya Sheikh Uthaymeen, alisoma maneno ya shekhe mwanachuoni ambaye yeye anaamini kwamba ni sehemu ya ushahidi ambao alikuwa anautoa. Maneno haya ningependa tuyasikie kidogo, alafu kisha tuone unaweza ukayafanyia kazi ipi, ikiwa ni sehemu ya mwisho na kuweza kuelekea katika kulifunga darasa yetu kwa siku ya leo. Lakini naomba tumsikie kidogo kwanza anasemaje. Eti unasemaje katika maneno hayo ambayo unaweza kuyaweka hapo ya mwanachuoni wako? Tumsikilize hapa.
Kwa hivyo ni jambo jepesi dogo. Sasa hili sio sasa swali lililotakiwa kuulizwa. Swali hasa la kuulizwa ni hili lifuatalo: Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala anasema katika kitabu chake Majmu'ul Fatawa juzuu ya 19 ukurasa nambari 40, anasema hivi: Arrajih, kauli ya nguvu, annahu yurja'u ila ahli alma'rifa. Jambo hili la kutofautiana, watu wakitofautiana matali, yani jua linavyochomoza huku, huku linachomoza vingine, huku linachomoza saa ngapi, huku linachomoza, watu wakitofautiana hivi, tufunge Arafa vipi, tufunge vipi, warudishiwe watu wenye maarifa tukawaulize. Anasema fa in ittafaqat matali'u lhilali fil baladaini sara kalbaladi lwahid, ikiwa itawafikiana kuchomoza kwa mwezi mwandamo katika miji miwili tofauti, itakuwa ni kama mji mmoja, yani mji huu na mji huu jua lao na mwezi wao unachomoza sawasawa na unazama sawasawa. Kwa hivyo miji hiyo itakuwa ni sawasawa ni mji mmoja. Fa idha ru'iya fi ahadihima thabata hukmuhu fil akhar, ikiwa mwezi utaonekana katika mji mmoja tu, basi hapo itakuwa imethibiti hukumu yake katika mwezi mwingine. Hapa hasa ndiyo pahala pa kujengwa sala ambalo litaonekana hilo ndo swala hasa watu liwaumize vichwa. Swali gani? Swali la kusema kwamba Tanzania na Saudi Arabia jua linazama kwa pamoja, yani matlai ni moja. Tunaelewana vizuri? Matlai ni moja. Kwa maana hiyo swali la kimsingi liko hapa. Ibn Uthaymeen anasema Tanzania na Saudi Arabia hukumu yake ni moja. Mwezi ukichomoza Saudi Arabia ukiandama, ndiyo umeandama Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu wamewafikiana katika nini? Katika matlai yao. Sasa hapa ndo pahala pa msingi. Kwa nini Saudi Arabia waswali Idi siku ya Jumanne, Tanzania wanaswali Idi ni siku ya Jumatano?
Naam, nadhani tumemsikia ameeleza wazi, lakini angalia namna ambavyo kila siku si watu tunamwambia huyu bwana, shida ya huyu bwana sio aya, sio hadithi, sio maneno ya wanawachuoni. Shida ya huyu bwana ni uelewa mdogo sana, uelewa mbovu. Yaani mara nyingi kila anachokiweka, akiweka kauli yoyote ya wanachuoni wake, kifuatilia unakuta yeye amepita huku, mwanachuoni wake kapita huku. Hili ni tatizo ambalo yuko nalo. Sasa sikiliza hapo namna alivyozungumza, hebu tuambie unasemaje? Yeye anasema hapo ni jua, wakati tayari mwanachuoni wake anazungumzia al-ahilla, yeye anazungumza jua, anafanya ihtibas, anashindwa kufahamu kama hukumu ya jua ni nyingine na mwezi ni nyingine, anashindwa kuelewa hivyo.
Inazungumziwa al-ahilla, anazungumzia habari za jua ni nyingine, ni nyingine.
Ndio maana kuna kamaria na kuna shamsia pia. Kwa hivyo yeye hafahamu hicho kitu, lakini pia unaona kabisa hapo ameleta mambo ya ajabu, anamzingishia kabisa mpaka bwana mkubwa hapo kwamba amesema Tanzania na Saudia wao ni mji mmoja, wanafuata matala moja, kwa hiyo wafunge. Aliposema sijui ni wapi, labda utuambie kwa namna ulivyomsikia.
Huyu bwana kwa kweli kama ulivyotangulia Sheikh Sabas Al-Kubra kutangulia kusema kwamba ana shida ya uelewa, na hii shida hii imedhihiri maeneo mengi sana.
Naam.
Kuna mmoja katika klipu hii kama tulivyomsikia hapo, yeye anazingatia ile ikhtilafu al-matali'i inayoelezwa na wanawachuoni ni mawio na machweo. Hicho ndio anachokizingatia yeye, ni mawio na machweo, wakati mashekhe wao wanakusudia ni kutofautiana ile ahila, ile miandamo yenyewe, ama kuwafikiana. Ikiwa miji miwili ina tabia ya kila mwezi, ukiandama huku na kule umeandama, ukiandama huku na kule umeandama, na kama haukuandama huku na kule hauandami, miji hiyo ikawa hii miji iko karibu, lakini ikatokezea siku miongoni mwa masiku miji hii yenye tabia ya kuona pamoja au kutokuona pamoja, ukaonekana sehemu moja, sehemu moja haukuonekana. Miji hii ndiyo baadhi ya wana wachuoni wakasema wataingizwa katika hukumu moja, na ile miji ambayo yenyewe ina tabia ya wao wakiona sisi huku hatuoni, au sisi tukiona wao hatuoni, mara nyingi huwa hivyo, basi miji hiyo itapewa hukumu tofauti. Sasa shekhe, ninashangaa Anachokifafanua yeye, anatoa maelekezo ya jua, wakati mashekhe wao wanaelezea masala ya mwezi. Na haya ameyazungumza katika klipu nyingi sana. Hebu msikilizeni hata katika hii klipu ambayo hasa ndiyo amemsingizia Sheikh Muhammad Ibn Salih Al-Uthaymeen. Hebu msikilizeni kidogo.
Kwa hivyo ni jambo jepesi dogo. Sasa hili sio sasa swali lililotakiwa kuulizwa. Swali hasa la kuulizwa ni hili lifuatalo. Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala anasema katika kitabu chake Majmu'ul Fatawa juzuu ya 19 ukurasa nambari 40, anasema hivi: Arrajih, kauli ya nguvu, annahu yurja'u ila ahli alma'rifa. Jambo hili la kutofautiana, watu wakitofautiana matali, yani jua linavyochomoza huku, huku linachomoza vingine, huku linachomoza saa ngapi, huku linachomoza, watu wakitofautiana hivi, tufunge Arafa vipi, tufunge vipi, warudishiwe watu wenye maarifa tukawaulize. Anasema fa in ittafaqat matali'u lhilali fil baladaini sara kalbaladi lwahid, ikiwa itawafikiana kuchomoza kwa mwezi mwandamo katika miji miwili tofauti, itakuwa ni kama mji mmoja, yani mji huu na mji huu jua lao na mwezi wao unachomoza sawasawa na unazama sawasawa. Kwa hivyo miji hiyo itakuwa ni sawasawa ni mji mmoja. Fa idha ru'iya fi ahadihima thabata hukmuhu fil akhar, ikiwa mwezi utaonekana katika mji mmoja tu, basi hapo itakuwa imethibiti hukumu yake katika mwezi mwingine. Hapa hasa ndiyo pahala pa kujengwa sala ambalo litaonekana hilo ndo swala hasa watu liwaumize vichwa. Swali gani? Swali la kusema kwamba Tanzania na Saudi Arabia jua linazama kwa pamoja, yani matlai ni moja. Tunaelewana vizuri? Matlai ni moja. Kwa maana hiyo swali la kimsingi liko hapa. Ibn Uthaymeen anasema Tanzania na Saudi Arabia hukumu yake ni moja. Mwezi ukichomoza Saudi Arabia ukiandama, ndiyo umeandama Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu wamewafikiana katika nini? Katika matlai yao. Sasa hapa ndo pahala pa msingi. Kwa nini Saudi Arabia waswali Idi siku ya Jumanne, Tanzania wanaswali Idi ni siku ya Jumatano?
Naam, nafikiri mnamwona maneno hayo mwenyewe anayasoma hapo. Al-Uthaymeen anasema fa in ittafaqat matali'ul hilali, hiki ndicho anachokisema Ibn Uthaymeen, fa in ittafaqat matali'ul hilali. Katika hiyo Majmuu Fatawa ni kweli haya maneno yapo, juzuu ya 19 kama alivyosema ni kweli, lakini shekhe anazungumzia matali'ul hilali na yeye mwenyewe analithibitisha hilo, anasoma hiyo ibara lakini haielewi. Anakwenda kutoa ufafanuzi wa matali'u shamsi, mpaka anamsingizia Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen kwamba eti Ibn Uthaymeen ametuelekeza sisi Tanzania na Saudia matlaa yetu ni moja. Wapi ameyasema maneno hayo? Wapi? Huku ni kumsingizia au ndio kuto kuzifahamu ibara? Kaa chini, zirejee tena hizi ibara alafu uone zinasema nini. Na Ibn Uthaymeen hakulizungumza hilo katika Majmuu Fatawa tu. Inawezekana watu kukipata kitabu hicho ikawa shida kwa kuwa ina mijeledi mingi. Kuna kitabu hiki ni kidogo tu cha Al-Fatawa Al-Muhimma ya huyo huyo Ibn Uthaymeen. Yeye huyu katika masala haya haya ya ikhtilafu al-matali'i, ukurasa wa 427 anasema wa minal ulamai man yaqulu annahu la yajibu sawmu min alhilali ramadana wala alfitru fi shawwali illa liman raa alhilala au ma kana muwafiqan liman raahu fi matali'i lhilali. Muwafiqan fi matali'i lhilali, sio muwafiqan fi matali'i shamsi. Hakusema hivyo, japo kama katika hiyo klipu ukatoa hoja nyingi za kutengeneza tengeneza hivi, unakwenda kinyume na shekhe alichokielekeza. Lakini pia hata ukienda katika hii Fatawa al-Aqida, kauli hiyo utaikuta ya Ibn Uthaymeen na kadhalika. Hata katika hii fatawa ya lajnatu ad-daimati lilbuhuthi lilmiya walifta, mashekhe wameizungumza hii masala ya mataliu lhilali pale waliposema ittafaqa alulamau ala anna matalia alahillati mukhtalifa. Ichukue nukta hiyo, ala anna matalia alahillati mukhtalifa. Kwa hiyo unapotaka kuzungumzia ikhtilafu lmatalii, basi zingatia mataliu lqamari na wala usiyazingatie mataliu shamsi. Hayo yameelezwa maeneo mengi sana. Kaa chini, zielewe vyema ibara ili usiwapotoshe watu. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Allahu akbar, subhanallah. Ndugu zangu, hii ndio kazi njema ambayo inafanyika katika akaunti yetu hii, na mtaona kabisa wenyewe elimu kubwa namna ambavyo inavyofanya kazi. Cha msingi ni kusii siku zote na mara zote nitasema hivyo, iruhusu akili yako iwe huru, yani jitoe katika jela ya fikra, kwa sababu ni dini, tunatafuta radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tusifanye kitu cha kuwa na msimamo pengine isiyokuwa sawasawa, hata kama utaiona haki na kuona maelekezo yalikuwa msingi. Kuna watu bwana, unaona katika clip kama hizi wana comment ujinga kabisa. Unaona mtu ana comment za ujinga, unaona yani ana mihemko ule wa kiuchawachawa. Na sasa chawa katika dini ni kitu ambacho hakitakiwi. Uchawa ndugu yangu upo kwenye masuala ya Bongo Flava, huko kwenye masuala ya mataarabu. Sasa unakuta mara nyingi mtu ambaye ana comment mambo ya kichawachawa hivi ni yule yule ambaye utakuta asilimia kubwa ukimfuatilia ni mfuasi wa kina Diamond, mfuasi wa watu wa miziki miziki huko, ni mfuasi ambao aidha utakuta hata maisha yake msingi yalivyo anaweza kuwa hata mtu asingeli, naona. Kwa hiyo sio tu kila anaye comment hapo katika masala haya ya dini ni mtu sahihi. Mwingine ni mtu asingeli singeli, anachukua yale masingeli singeli, yani ile mifumo ya kisingeli singeli anaingiza katika masala haya, ana comment utumbo. Yani hii ni dini. Kwa cha msingi fahamu kwamba kila tunachokifanya Mwenyezi Mungu anakiangalia na huenda tutaulizwa kwacho. Tu comment kitu kizuri, na kwa sababu hasa tukiona kuna kheri ipo basi tuifuate. Na ni masala mazuri sana. Uchawa katika masala ya dini hautakiwi. Hii ni dini, tuache mambo ya uchawa ambayo hayana sababu za msingi. Inshallah, na mimi naomba nikwambie kwamba baada ya klipu hii ambayo tumeitoa sasa rasmi, tunamwandalia shekhe siku kwa ajili ya kuja kuanza kuendesha darsa rasmi za kuchambua saizi miqati vizuri ili watu waelewe. Na hili swala limekuwa ni limezoeleka kwamba mada hizi unazisikia tena tu mfungo 10, mfungo 11 mwishoni mwishoni, kuingia tena Shaabani mwisho mwishoni, ile ndio unakuta muda mfupi tena baada ya hapo watu hawaeleweshi tena.
Shaban.
Lakini kumbe kuna haja ya hizi elimu za miqati hizi watu wakazifahamu vizuri, hata kwa wakati mwingine pia baada ya Ramadhani tuna haja ya kufanya kazi hii inshallah, ili ikiingia Shaabani nyingine usibabaishwe na watu ambao wanakurupuka kukamata maana hii swala ni kila haya aliyozungumza haya, mwaka mwingine ukija tukiwa hai atakurupuka tena hivyo hivyo tena katika membari, atazungumza tena haya haya na ataongeza pengine mengineyo tena magugu mengine. Cha msingi tunasema ni kwamba tuwe makini sana ndugu yangu kufuatilia masala ya kheri, na shekhe amezungumza vizuri sana, na na imani ufafanuzi huu ataufanya kila sehemu inshallah. Darsa zinakuja rasmi, vitabu mbalimbali vipo, na ni nafasi yake hii, tabahari yake hii, ni bahari yake, atatabahar vizuri, ataongea, ataogelea pakubwa kabisa ili aweze kutoa faida katika umma huu inshallah. Nikualike katika kipindi kijacho. Naam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.